Sekta ya usafiri kote nchini. Katika maeneo ya Nyeri, wahudumu wa bodaboda wanatishia hata kugoma, huku nauli zikiendelea kupandishwa kila uchao. Kwa hivyo ni taarifa ambayo imeweza kukuathiri moja kwa moja. Hebu na tuweze kupata taarifa hiyo, hususan kutoka maeneo ya Nyeri, jinsi watu ama wananchi waliweza kulipokea jambo hili.
Sasa si ni hivyo, imeisha. Ikiisha stop, hakuna kazi. Hata customer akikuja nitambeba na nini? Hakuna mahali kuna mafuta by now. Hakuna mahali Nyeri, hakuna mafuta anywhere. There's nowhere. Nimeingia hizi petroli zote nikiuliza, hata ile siku nilikuwa nauliza ni kama itakuja lini, wananiambia they even don't know. Ati huko Mlolongo sijui kuna laini, sijui kuna ushindani mkubwa, hakuna. They don't expect. Hawajaniambia, wananiambia pengine kutoka kesho ndio watasema itakuja lini, lakini for now ni kubaya.
Nafanya na taxi. Sasa hii tumeathirika sana juu ya hii mafuta. Mafuta imekosekana Nyeri mzima, tunaenda mpaka Naro Moru, Sagana hakuna, mpaka na huku machinani hakuna mafuta. Sasa hii hata magari tumeweka. Sasa hii hatufanyi kazi. Juu kaa umeweka mafuta ya dhao, ubebe customer, useme umlipishe 15, utoke hapo uende Naro Moru. Ukirudi utakunywa wapi? Labda uache gari town. Sasa hii hiyo mafuta imetuathiri sana. Bei imepanda sasa hii. Sasa hii Naro Moru tulikuwa tunaenda 15. Sasa hii ni dhao mbili. Juu mafuta hakuna. Sasa hii ukibeba customer hapa tuseme Loleng'o umlipishe 150. Sasa hii labda umlipishe 250. Juu mafuta hakuna. Na wewe ukimaliza hiyo mafuta uende uweke gari mpaka siku yenye mafuta itakuja.
Tu ya masaibu kwa hivi sasa katika maeneo yote.